Hello, hapo ulipo nakusalimia, karibu tena ERS Electronic Repair Shop. Kwa leo nataka kwa mtasari ni kuonesha jinsi gani unaanza kutumia mfumo wetu wa Electronic Repair Shop ambao ni mfumo kwa ajili ya kusaidia fundi wa vifaa vya umeme kuweka rekodi zako na kuweka hesabu zako vizuri, kupata notification juu ya vifaa vyako kama ambavyo unaonyesha top features zetu hapa. Mfumo wetu unaweza kutumia kwa kusajili duka lako. Nashauri kwamba mtu usiandike jina lako binafsi, uandike jina la duka lako ambalo unatumia, iwe rahisi kumanage watu wengine. Kwa utaanza kwa kumanage, kwa kuregister account, register nao hapa utaweka jina la duka lako. Kwa mfano hapa mimi naweka ER Shop, alafu utaweka namba ya simu ambayo mimi nitaweka namba ya simu yangu hii hapa 06 0629 138 175. Alafu na password ambayo nataka kutumia hapo nitaweka, nita confirm password hapo, alafu nita register. Wanakuambia password lazima iwe character 8. Hii ni kwa sababu ya ulinzi. Alafu nita register hapo. Uhakikishe namba ambayo unatumika kuregister huku lazima iwe ipo hewani, kwa sababu simuona hapa wanataka uweke kodi ambayo inatumwa kwenye namba yako ambayo una register, kuhakikisha kwamba namba ipo hewani. Kwa hapa mimi nasubiria registration code imefika tayari, ambayo kodi ni wamenitumia kodi hapa 167 365 hivyo, na verify phone. Umeona imefunguka. Ukiangalia hapa kuna ES ambayo ni ER Shop ambayo nimeregister, namba yangu ya simu, role hapo unaona owner, created date ni leo tarehe 24 Novemba 2021, update date hakuna mpaka sasa. User permission, unaona user permission kwamba mimi naweza nikafanya nini kwenye system, kwa sababu ni admin au ni owner, naweza nikafanya kila kitu. Kwa unaanza kwa kufungua huu mfumo kwa njia hii hapa, na dashboard ni hii. Ukiangalia dashboard hapa bado sijaingiza chochote kwa dashboard, inabaki blank kama ambavyo utaonekana. Samani kidogo mtandao uko chini. Umeona dashboard iko blank, sina accessories, sina customer, sina device, sina roles, sina employee, sina expenses. Kwa unaanza kwa kusajili hivi. Hatua ijayo nitakuelekeza jinsi ya kuadd roles kwenye mfumo wa ERS. Kwa nitakuelekeza jinsi ya kuadd roles, kisha tuendelee na kitu kingine. Asante, nafurahia ERS.